Mathalan katika babu da'wa, katika mlango wa da'wa ila Allah iko ifrat, iko ghulu kutokana na baadhi ad-du'a yujawizuna al-hadd fi ad-da'wa ila Allah. Kaifa dhalik? Yushaddidun ala an-nas, wako katika dua ambao hawafuati ule uslub wa rifq, uslub walin, uslub ambao Allah azza wa jalla ameutilia mkazo katika Qur'ani fi surat An-Nahl, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al-hasana. Wain al-mau'idha al-hasana? Leo unayokuta mara nyingi ni al-fadhadha wa ash-shidda wal ghilza iliyoko inda baadhi an-nas al-yawm, mpaka inakuwa hakuna tena munasaha, hakuna tena mau'idha biuslubin tayyib bikalamin tayyib wa bil mau'idha al-hasana kama amara bidhalika al-haqq subhanahu, la yujad.
Nini maana ya ud'u ila sabili rabbika bilhikma? Alhikmatu wad'u al-ashya'i fi mawadhi'iha. Hikma ni kuweka kila jambo katika mahala pake, ukali ukawekwa mahala pake na upole ukawekwa mahala pake, na hiyo ndiyo hikma. Hikma ni kulingania katika dini ya Allah kama alivyokuwa akitufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukaanza alipoanzia yeye na ukaiendeleza da'wa kama alivyofanya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi hiya alhikma. Ikiwa kuacha ukali katika dini ya Allah ndiyo hikma kama wanavyodai baadhi ya watu, kuna maswali nitamalizia nayo khutba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'a, waamrishani watoto wenu kuswali wakiwa miaka 7, wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10, na muwachape kwa ajili ya kuiwacha sala watakapofika miaka 10. Ibadallah, kuwachapa watoto ni upole. Afiqu ayuha nnas, mjue kuna watu hawataki kuibainisha dini ya Allah namna inavyotakana kubainishwa kwa ajili ya kujipendekeza kwa watu. Khudhuha shi'tum am abaytum, alghilzatu fi ahli albid'ati ibada. Kuwa wakali kwa watu wa bid'a haikujulikana kwa salafu salih kuwa sio hikma, bali ndiyo hikma na ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini alivyowataja Khawarij akasema, idha laqitu haula la aqtulannahum qatla 'ad, nikikutana na Khawarij mimi wallahi nitawaua kama walivyoangamizwa Ad. A'udhu billah. Kwa mantiki ya hawa juhala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amekosa hikma, wal iyadhu billah, kuwa mkali dhidi ya Khawarij ambao ni Waislamu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala aliyeizungumza hii aya asema kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qatilu alladhina yalunakum minal kuffar waliyajidu fikum ghilza, amwamrishe wapiga vita kufar na wahisi ule ukali wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha nabiyyu jahid al-kuffar wal munafiqina waghluz alaihim. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Musa na Harun wakienda kwa Firaun, faqula lahu qawlan layyina, wamwambie maneno laini. Lakini huyu huyu Musa alayhi salatu wassalam ambaye ni mtume wa Allah aliye na hikma, aliporudi baada ya kutoka katika miqat akawakuta Banu Israili wakiabudu king'ombe. Wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi, kaweka chini yale mabao yaliyo na Taurat, akamshika ndugu yake ambaye ni mtume Harun, akamshika kichwa na ndevu zake amburuta. Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Musa alikosa hikma. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na mashtaka na yule bedui dhidi ya Muadh kwa sababu ya kumuita munafiq, ghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na Muadh Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia inni la uhibbuka ya Muadh, lakini hapa akamwambia afatanu na anta ya Muadh, wewe ni fatani ya Muadh, umekuwa fatan.
Je, alikosa hikma? Usama ibn Zaid alipomuua yule bwana baada ya kutamka la ilaha illa Allah, qala aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, ashaqaqta an sadri, je, ulimpasua kifua ukajua alitamka kwa nini la ilaha illa Allah? Faghadiba alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana palipotokea vita na fitna baina ya masahaba, ule ukali ulimfaa Usama radhiyallahu anhu wa ardhah. Hakusahau maneno ya Mtume sallam alipomwambia aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah. Ibadallah, kuwa wakali dhidi ya bid'a, dhidi ya watu wa bid'a ni manqaba. Jambo la ajabu leo ni baadhi tu ya maduati wajulikana ukali wao dhidi ya watu wa bid'a. La shangaza mpaka ukipata watu wakipata klipu tu yazungumza kuhusu mambo haya, forwarded to many. Kwa nini? Kumbe wagonjwa wengi sana. Kathura almardha ya ibadallah, wamekuwa wengi wagonjwa, liannahum majruhun, kwa sababu wamejeruhiwa. Ndiyo maana wasikia raha na wana furaha ya kitoto wakiona mambo kama haya, lakini wakija musadamatul adilla na kuzungumza kupiga dalili za Qur'an na Sunna, banguka wote, kwa sababu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kila jambo lawekwa mahala pake. Fahamuni ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia tena mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waqatiluhum hatta la takuna fitna. Kuna ukali zaidi ya mtu kupigana na mwingine vita. Hapa kutamwagwa damu, roho zitatolewa. Hivi hii si hikma Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha, wal iyadhu billah. Kwa hivyo ibadallah, chungeni wanaozungumza hawa wanaozungumza wakaegemea katika dalili upande mmoja, wakawacha kuizungumza sheria ilivyozungumza. Ni wakati gani watu watakikana watumie ukali katika da'wa, na ni wakati gani watu watakikana watumie ulaini katika da'wa?